Kikao cha kwanza cha bunge la 12 na shughuli iliyoanza hii leo ikawa ni uchaguzi wa spika.
Niwape pia hasa wabunge wageni. Naelewa sana matatizo ya waheshimiwa wabunge, madhira ya waheshimiwa wabunge
Job Ndugai, mbunge wa Kongwa na aliyekuwa spika wa bunge la 11, akiwa mgombea pekee wa nafasi hiyo baada ya mgombea mwingine ambaye hakuwa mbunge Bonaventura Ndekenja
Kutunga sheria kutekeleza sehemu ya taifa letu, lakini pia kuishauri serikali katika
pamoja na wasaidizi wao,
kuenguliwa kutokana na kutofuata utaratibu wa kuomba nafasi hiyo.
hakuna kubebana.
Job Ndugai akiomba kura mbele ya wabunge akaeleza mkakati wake wa kuongoza bunge la 12.
Niwape pia kwa waheshimiwa wa kutoka kambi ya upinzani, najua mko wachache, tutawalinda sana kabisa, mtaishi kwa raha bila tatizo lolote, hamtabaguliwa.
Wakati anapita maeneo mbalimbali kuomba kura, hata akizungumza anazungumza ili aweze kufanya makubwa zaidi, lazima kuwe na uwajibikaji, lazima tuendelee kukusanya kodi, lazima uadilifu uwepo na mambo mengine kama hayo.
Ndugai amepigiwa kura za ndio 344 huku mbunge mmoja akimkataa miongoni mwa wabunge 345 waliopiga kura na hivyo kupata ushindi wa asilimia 99 kuliongoza bunge la 12 katika kipindi cha miaka 5 ijayo.
Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi.
Licha ya kuwa ni bunge lenye wabunge wengi wa Chama cha Mapinduzi, ahadi kwa Watanzania ni kuliongoza bunge kutekeleza jukumu lake la kuisimamia serikali ipasavyo.
Anza rasmi baada ya kupatikana kwa spika wa Bunge la Jamhuri
Lakini hilo halimaanishi kwamba bunge hili sasa litakuwa la ndio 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 ndio, wala haimaanishi kwamba bunge hili litakuwa la hapana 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 hapana. Ni bunge ambalo mimi naamini litatekeleza wajibu wake kama ipasavyo.
Nao wabunge baada ya kula kiapo, sasa uwajibikaji kwa wananchi na kuwasemea mahitaji yao.
Utakuwa umejimaliza. Ukidhani kunyamaza ndo nidhamu, si
Idadi kubwa ya wabunge walioweza kuingia humu ndani ni vijana, na vijana mara nyingi wako na vibrancy sana. Kwa hivyo mimi nilikuwa na nimeona nitakuwa ninabahatika nikiwa humu ndani naye kutumia utu uzima wangu kutia busara kidogo kwa vijana hawa, kwa sababu wanakuwa na hamu sana, wasije wakasahau, wakakengeuka maadili, wakafata, wawe ni weledi sana, wawe ni wavumilivu sana, waweze kuvumilia.
Kufuatia upinzani kutofikisha asilimia 12.5 ya wabunge wote katika bunge hili, sasa hakutakuwa
ambayo punde tu itawekwa hapo mbele ya meza kuashiria kwamba mhimili wa bunge unaendelea.
hiki ndicho mshauri mkuu wa serikali
na kambi rasmi ya upinzani bungeni, hatua inayotiliwa shaka na wachambuzi wa masuala ya siasa, hasa katika jukumu kuu la bunge la kuisimamia serikali.
kwa mambo yote. Serikali itakuja hapa kujibu maswali ambayo ninyi mtauliza pale, kuiambia serikali, na hakika serikali yetu siku zote ni sikivu, serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.